Adel Zrane ambaye alikuwa ni kocha wa viungo pale Msimbazi aliweza kuondoka wakati ambapo Pablo Franco alivyokuja na uongozi wa Simba waliamua kuwaondoa baadhi ya watu ili kuleta watu wapya. Tumeona Pablo alivyokuja, alikuja na mikakati yake ambayo pia hata uongozi wa Simba iliweza kuifuata, usio? Sasa kuna swali ambalo limeweza kuibuka katika mitandao ya kijamii. Tunafahamu kwamba Simba msimu huu wa 2021-22 wameshindwa kufanya vizuri wakianza kwenye NBC kombe la ligi, lakini pia wakija kombe la Azam ambao pia wao ndo walikuwa watetezi, lakini pia hata NBC wao pia walikuwa watetezi. Wameshindwa kulitetea kombe hilo ambalo sasa linaenda mikononi mwa watani zao wa jadi Dar es Salaam Young Africans. Pia hata kombe la Azam tuseme shirikisho ambalo juzi waliweza kufungwa bao 1-0 pale CCM Kirumba. Maswali yamekuwa ni mengi, kwa nini imekuwa hivyo? Aidha mishahara ya wachezaji ama kuna sintofahamu ndani ya uongozi wa Simba. Hadi jana aliyekuwa mwenyekiti wa zamani wa klabu hiyo Ismail Aden Rage kuingilia kati akasema kwamba bwana, hii bodi kama vipi tajiri Mohamed Dewji, mama mwekezaji mkubwa pale Simba, aweze kuivunja kwa sababu wengi waliopo pale hawapo kimaslahi ya mpira na kuishushia hadhi timu. Maswali yamekuwa ni mengi sana. Sasa pia kuna baadhi ya watu ambao wanahoji, je, kuondoka kwa Adel Zrane ni sehemu inayochangia ama iliyochangia anguko la Simba msimu huu? Maswali yamekuwa ni mengi, lakini swali hilo limekuwa swali tata sana kwa sababu tumeangalia viungo wengi walio Simba, tukimzungumzia Mzamiru Yassin, Jonas Mkude, Tadeo Lwanga, Sadio Kanouté ambaye ni ingizo jipya, kina Rally Bwalya bado wamekuwa hawajafanya vyema kama misimu minne ambayo tumewatazama huko nyuma, tukianzia kipindi cha kina Sven van der Broek, lakini pia kina Didier Gomes da Rosa, lakini pia tukimzungumzia huyu nani Pablo mwenyewe, vitu kama hivyo. Inakuwaje hapo Sven van der Broek, lakini Uchebe kule Patrick Aussems na vitu kama hivyo. Sasa swali kubwa lililopo ni kwamba je, kuondoka kwa Adel Zrane ni sehemu ya iliyochangia anguko la Simba msimu huu? Naomba achia comment upande wa comment hapo tutazame kwamba hii iko vipi hii. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado huja subscribe basi hujachelewa. Gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Kumbuka pia unaweza kuachia comment yako tufahamu unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi. Hii itakuwa ni poa na utakuwa umetisha sana, aidha uko Tanzania ama Kenya, Uganda, Mozambiki, Burundi, Rwanda, kokote pale ulipo basi unaweza kutuambia unatutazama ukiwa wapi, United States ama vipi. Kwa Tanzania kama uko kaskazini, kusini, magharibi au mashariki, pia achia comment yako hapo tufahamu unatupata ukiwa wapi. Basi mimi nikutakie utazamaji mzuri wa updating zetu nyingine. Asante na kwaheri.